Subscribe tafadhali.
Mipango ya rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kuzuru Kiev akiwa na wakuu wengine wa nchi za Ulaya imesitishwa baada ya kubainika kwamba hakaribishwi katika mji huo mkuu wa Ukraine. Akizungumza nchini Poland jana baada ya kukutana na rais wa nchi hiyo Andrzej Duda, Steinmeier alisema alikuwa tayari kwa ziara ya Kiev lakini Kiev haikuridhia. Katika siku za hivi karibuni, Rais Duda amekuwa akishinikiza ziara ya pamoja wakuu wa Ulaya mjini Kiev, wakiwemo wa nchi za Baltic, Lithuania, Latvia na Estonia kwa lengo la kuonyesha mshikamano na ushirikiano na Ukraine. Hata hivyo, balozi wa Ukraine mjini Berlin, Andriy Melnyk, amesema Kiev inamwalika kansela Olaf Scholz ambaye anayo mamlaka makubwa kuliko Rais Steinmeier. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Paris. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amekanusha madai kwamba kuna makubaliano ya kisiasa kati yake na rais wa zamani Nicolas Sarkozy kuidhinisha kampeni zake kuelekea duru ya pili ya uchaguzi itakayofanyika Aprili 24. Vyombo vya habari nchini Faransa vilidai kwamba Macron, ambaye atahitaji wingi wa wajumbe katika uchaguzi wa wabunge baadaye mwaka huu baada ya kura ya rais, amepata uungwaji mkono wa Sarkozy baada ya kumwahidi ushawishi wa kisiasa. Siku moja baada ya kuungwa mkono na Sarkozy, Macron amekiambia kituo cha televisheni cha France 2 kwamba hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Macron anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa Marine Le Pen, mgombea wa siasa kali za mrengo wa kulia. Uungwaji mkono wa Sarkozy kwa Macron utamsaidia kuwavutia wapiga kura waliokuwa wafuasi wa mgombea wa kihafidhina Valerie Pecresse katika duru ya kwanza, lakini pia unaweza kuwa kisiki dhidi ya wapiga kura wanaoegemea siasa za mrengo wa shoto. Gao nchini Mali. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema operesheni ya wanajeshi wa nchi yake nchini Mali ni yenye umuhimu mkubwa. Aliyesema hayo jana baada ya kutembelea ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, MINUSMA, karibu na Gao, kaskazini mwa Mali. Baerbock amesema serikali ya Ujerumani itafanya uamuzi mwishoni mwa mwezi Mei ikiwa itarefusha muda wa wanajeshi wake ambao ni sehemu ya operesheni za ujumbe huo. Takriban wanajeshi 1,100 wa Ujerumani ni sehemu ya ujumbe wa MINUSMA. New York. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema ugonjwa wa COVID-19 ulisababisha zaidi ya watu bilioni 77 kutumbukia katika umaskini uliokithiri mwaka jana, huku nchi nyingi zinazoendelea zikishindwa kujinasua kutokana na mzigo wa kulipa madeni. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed amesema vita nchini Ukraine vitazidisha changamoto hiyo kutokana na kupanda kwa bei ya nishati na bidhaa nyingine, mfumuko wa bei, ukuaji mdogo na kuongezeka kwa wasiwasi katika masoko ya fedha. Ripoti hiyo inapendekeza kuharakisha msamaha wa madeni na kupanua ustahiki kwa nchi zenye deni kubwa za kipato cha kati na kulainisha mfumo wa kimataifa wa kodi ili kushughulikia masuala kama vile ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa chanjo ya virusi vya korona. Na hatimaye michezoni, Bayern Munich wametupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya Champions League baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Villarreal. Katika mechi ya kwanza Villarreal ilikuwa imeshinda bao 1-0 dhidi ya Bayern. Bao la Samuel Chukwueze katika dakika ya 88 liliipa ushindi Villarreal katika mchezo wa pili wa robo fainali. Klabu hiyo imetinga nusu fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006. Katika mchezo mwingine, Real Madrid wamefuzu nusu fainali baada ya kuitandika Chelsea katika dakika za nyongeza. Chelsea ndiyo inalishikilia taji la klabu bingwa Ulaya kwa wakati huu. Mechi nyingine zitakazopigwa leo ni kati ya Atletico Madrid na Manchester City, wakati Liverpool ikivana na Benfica. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW.